Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Azam TV.
Na mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA Washington DC. Hii leo tunaangazia mchango wa vijana katika uongozi. Je, ni kizazi kinachoweza kuleta mabadiliko muhimu ya maendeleo yanayohitajika katika ngazi zote? Tutazame ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Collins Adede akiwa Mombasa, Kenya, kabla ya kuanza mjadala.
Katika kipindi cha majuma kadhaa sasa, Kenya imekuwa ikishuhudia maandamano, vijana wakilalamikia hali mbaya ya kiuchumi, utawala mbaya na ufujaji wa pesa za umma. Maandamano hayo yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa na uharibifu wa mali yalitokana na shinikizo la kupinga hatua ya bunge la Kenya kupitisha mswada tata wa fedha.
Tukimalizana na history ya finance bill, we are educating our parents. Na hii finance bill, we will translate it for our parents to understand in Kiswahili, ndo waelewe ni nini inasema hiyo finance bill. Because many people are silent kwa sababu hawaelewi. We will translate it for them, waelewe ni nini inamaanisha so that they can speak for themselves. Na tukimalizana, tunaongelesha wananchi sasa. Ukabila hatutaki, we are making the right decision. Ruto, ulitudanganya, ulidanganya mama mboga. Sasa umeingia kwa kiti, you are doing completely opposite. Tutakutoa na kura yetu.
Msukumo wa vijana maarufu Gen Z umeilazimisha serikali ya Rais William Ruto kufutilia mbali mswada huo pamoja na kuanza kutekeleza hatua mbalimbali za kubana matumizi ya fedha za serikali.
Tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia.
Ingawa Rais Ruto ameanza kutekeleza baadhi ya matakwa ya vijana hao, vijana wanatumia mitandao ya kijamii kufanikisha maandamano na pia kuikosoa serikali bila uoga.
Hatungojei 2027, we are recalling those people who did not vote are going to vote now.
27, we are recalling them now. We are recalling them now.
Vincent Ouma, kiongozi wa vijana katika masuala ya amani, anasema vijana wamechukua nafasi baada ya kuona hawasikizwi na hali ya mambo haibadiliki.
Huu mwamko haujaanza leo, imekuwa ni kitu ambao kipo, lakini mara nyingi ni kitu ambao kimekuwa kiko mtandaoni, ushaelewa? Ni vitu ambao vijana walikuwa wakizisema, wakiziongelelea kwa kutaka mabadiliko, lakini imekuwa sana mtandaoni. Lakini ilifika mahali vijana tukasema bana, hatuwezi kuwa tu kila mara tunaongelelea jambo, ni muhimu sisi tuweze kujitoa ili pia tuweze kuzungumza ile lugha ambao serikali inaelewa. Manake tunajua serikali zetu ukiangalia Afrika Mashariki na labda Africa kwa jumla, kitu wanachoelewa ni maandamano.
Serikali imetoa mapendekezo kadhaa ikiwemo mazungumzo ya kitaifa ambayo yatahusisha wadau mbalimbali, wengi wakiwa vijana, kutafuta mustakabali utakaofuatwa na serikali. Lakini vijana mitandaoni wanasema silo walilolitaka.
Kuanzia jadi yamekuwa ni mazungumzo, mazungumzo yanazaa tume, tume inakula pesa na hakuna kinachofanyika.
Nchini Uganda hali ni tofauti ikilinganishwa na Kenya. Mwanasiasa, mwanamuziki Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amekuwa mstari wa mbele kuwaongoza vijana kuikosoa serikali ya Rais Yoweri Museveni. Amekamatwa mara kadhaa na kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa, hali inayowafanya baadhi ya vijana nchini Uganda kuhisi uhuru wa kujieleza umeminywa. Matukio nchini Kenya yamewashangaza wengi barani Africa, na vijana katika mataifa kama vile Uganda, Tanzania, Ghana, Namibia na Nigeria wamewapongeza wenzao nchini Kenya kwa kurekebisha taifa, na sasa wao pia wanapanga kuiga mfano. Collins Liberty Adede, Jarida la Wikendi.
Na basi kungamua hilo kutoka Nairobi, Kenya, kwa njia ya Skype tunaye Khalid Hussein kutoka Haki Africa, na hapa studio tunaye Dickson Kamala ambaye yeye ni mbunge wa bunge la vijana wa SADC. Karibu sana.
Asante.
Nianze kwako moja kwa moja.
Yeah.
Nahisi vijana, mambo yenu ambayo mnayaona kimaono yenu katika kupeleka gurudumu la maendeleo la mataifa yenu hayaonwi na walioko madarakani ambao kimsingi mnawaita wazee ama wenye umri ulioenda.
Nadhani ngoja niweke rekodi vizuri.
Ukipiga picha ukakumbuka Tanzania au Africa wakati wanapambana kwa ajili ya kuondoa ukoloni, vijana ndo walikuwa mbele kwa ajili ya kuondoa kuendesha vuguvugu. Nadhani ambao wamekuwa mnafuatilia hapa Tanzania kina Mwalimu Nyerere wenyewe walikuwa vijana miaka ya 36, kina Kawawa, kina Kambona. Serikali ilikuwa imeundwa na vijana, lakini waliwaamini sana vijana, hata mabarozi.
Na vijana.
Kwa mfano Salim Ahmed Salim alikuwa na miaka 21, alikuwa balozi wa Tanzania nchini Tunisia. Nadhani baada ya kina Salim ni mara nadra sana kumsikia balozi ambaye yuko chini ya miaka 20. Sasa hiyo itakupa picha ni kwamba lile baraza kwa mfano huyu akina Anna Makinda unayemuona, yeye alichukuliwa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, akateuliwa kuwa waziri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mwalimu aliwaamini vijana ili waweze kuwa sehemu ya kuendesha nchi ama kuchangia gurudumu la maendeleo kwenye nchi, kwa sababu wanao uwezo wa kufikiria, wanao uwezo wa kufanya kazi haraka, wanao uwezo wa kuangalia dunia inaendaje. Lakini hapa katikati imetokea ombwe kubwa la namna gani tunawalea vijana ili waingie kwenye mfumo wa uongozi. Kwa mfano mimi nimesikia siku moja tulikuwa na mazungumzo na Rais mstaafu JK kwenye Evening Talk, akawa anatuambia akasema kuna wakati tulikuwa tunamuita Mwalimu Nyerere anakuja University of Dar es Salaam, tunakaa naye, sio kusema kwamba hakuwa na kazi Ikulu, lakini alikuwa anaheshimu kwamba hawa kesho tutake tusitake ndo watakuwa viongozi, kwa hiyo lazima nipate muda wa kukaa kwanza kuongea nao, kuwasikiliza na kujibu hoja zao. Kwa hiyo akasema alikuwa anakuja chuoni na tulikuwa tunaleta hoja na anasikiliza hoja zetu. Na wakati mwingine kwa sababu yeye alikuwa anapenda kusoma vitabu na alikuwa ni mwandishi wa vitabu mzuri tu, kwa hiyo alikuwa anajaribu kuoji na kuzungumza nao. Lakini alichokipanda wale vijana ambao alikuwa nao enzi zile ndio wamekuja kuingia serikalini akina Sita, wamekuja kuona akina JK wenyewe, wamo wengi akina wengi vijana ambao wamewalea yeye mwenyewe ndio wamekuja kuwepo kwenye
Haswa Dickson, wacha tarejea tena kwako.
Aya.
Haya, Keres.
Halid, wapo vijana ambao wamejitokeza na kuonyesha nia ya dhati kabisa kuleta mabadiliko nchini mwao. Katika hiyo taarifa, mfano mwema ni Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine nchini Uganda, ambaye tuseme ushujaa wake umepelekea kuwa mpinzani mkubwa wa mojawapo wa marais ambao wanatajwa kuwa madikteta Afrika Mashariki, Yoweri Museveni. Wapo vijana wanaoweza kufuata mfano tuseme wa Bobi Wine, au wengi wanatumia umaarufu wa viongozi waliopo sasa kujiimarisha tu, angalau wajulikane, wapate viti bungeni, au waongoze tu harakati za kushinikiza walio madarakani waondoke, aingie nani hawajui.
Nadhani kwa upande wa Kenya tumeona mfano mzuri kwamba vijana wako tayari na vijana wamejikakamua, na kila kukicha tumekuwa tukisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho, lakini wameonyesha wazi kabisa kwamba wao sio viongozi wa kesho tu, bali hata leo. Kwa hivyo mimi nina imani kwamba mfano wa Kenya ni mfano ambao unaweza kuigwa Afrika nzima, na ni kweli kwamba hivi sasa kuna viongozi wengi katika nchi jirani na nchi zingine barani Afrika ambapo wana uoga kuhusu vijana kwa sababu ya ule mfano ulioonekana. Na mimi nasema kwamba hapa Kenya tukiangalia mustakbali ya vile hali ilivyokuwa, ni kwamba vijana wametoka kwa sauti moja, vijana wameonyesha ujasiri na vijana wameonyesha kwamba imani yao hasa ni kuleta mabadiliko ambayo yatapeleka nchi mbele. Kwa hivyo ni kweli kwamba hapo awali walikuwa wakiambiwa ama wakiwa na nia za kujipendelea wao wenyewe, walikuwa hawana ufahamu wa mambo yanavyoendelea, walikuwa hawana haja hata ya kuzungumzia masala ya siasa na maendeleo. Lakini hivi sasa vijana wameamka, na kwa mfano wa huu wa Kenya tumeona kwamba wako tayari kupigania na kutetea nchi yao.
Hussein, hapo mapema kidogo Dickson alikuwa anajaribu kuainisha wale viongozi wa zamani wakina Mwalimu Nyerere, wakina Kibaki huko. Alikuwa anajaribu kuainisha kwamba namna ambavyo walikuwa wakitoa nafasi kwa vijana ambao wako vyuoni na wanaosikiliza hoja zao. Anahisi kuna ombwe hapo katikati. Nawe unaliona hili?
Wajua, lazima tutofautishe siku zilizopita na siku za sasa.
Vijana wa hizo siku na vijana wa hizi siku ni tofauti kabisa. Ni kama vile tunasema sisi tulivyolelewa na wazazi wetu sivyo ambavyo sisi tunalea watoto wetu. Lazima tutambue kwamba hivi sasa tuko katika karne ambayo kwa mfano habari zinapatikana kwa urahisi kabisa. Kwamba watoto wetu hivi sasa wanajua mambo mingi kuliko sisi tulivyokuwa. Kwa hivyo kulinganisha kitambo na sasa itakuwa ni vigumu, kwa sababu tunaona kwamba hali sivyo ilivyokuwa pale awali. Kuongoza kwa mfano Rais Ruto, wale anaowaongoza ni tofauti kabisa na wale alikuwa akiongoza Uhuru Kenyatta ama alikuwa akiongoza Kibaki na kina Nyerere na wengineo. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo ili tuweze kutofautisha kiusawa, kwa sababu hizi siku tulizoko hivi sasa ni siku tofauti kabisa.
Dickson, kuna uwezekano kwamba hata vijana wanapojitokeza, anaposema Khalid kwamba ndio wanashinikizwa, wanataka mabadiliko katika serikali zao, wataandamana, wanasema hawana kiongozi anawaelekeza, wanamtaka kwa mfano Khalid aondoke madarakani, hawasemi ni nani atakayeingia kusafisha maneno. Kuna uwezekano mfumo uliopo uliotaja kwa mfano Mwalimu Nyerere kuwatayarisha vijana wanapokuwa sasa ndio viongozi wanashika nafasi, kuna uwezekano wao tena kutumia hiyo fursa kuwatumia hawa vijana kuleta mabadiliko kwa manufaa yao wenyewe.
Kipindi chote hichi ni kwamba vijana wameendelea kuwa kwenye subra, lakini ya kupambana kuona ni namna gani angalau walau kuwa na sehemu ya kuwasilisha maoni yao. Na watu ambao waelewi kwenye nchi nyingine, kwa mfano kama Uganda na Kenya, wameshaenda mbali. Uganda wana baraza la vijana, lakini wana mshauri wa rais wa masuala ya vijana ambaye yeye kazi yake ni kuweza kuunganisha vijana na mheshimiwa rais. Hapa Tanzania tumeona kuna watu wanamshauri mheshimiwa rais kwenye masuala ya uchumi, kuna watu wanamshauri mheshimiwa rais kwenye masuala ya siasa na mambo mengine ya ajenda, wanawake, jinsia na watoto, lakini hatuna nafasi ya kijana anayemshauri mheshimiwa rais.
Naam. Naam, naam.
Lakini kwenye zile nafasi ambazo mheshimiwa rais anazo za kikatiba za kuteua watu 10 ambao wanaweza kutoka ambaye anawateua yeye kwenda bungeni kama wawakilishi wa wananchi ambao wanamwakilisha rais bungeni.
Dickson,
Mle imeainisha kikatiba kwamba ni wanawake 5 na wanaume 5. Ndio, hakuna sehemu ambayo imeainisha vijana kwamba vijana hapa wana nani.
shikilia hapo. Shikilia hapo Dickson.
Lakini
Shikilia hapo Dickson.
Anasema ushikilie hapo.
okay.
Mara nyingi hata hao washauri wa rais tumeona Uganda, rais ndiye anashauri washauri wake zaidi ya 70. Kenya tumesoma katika taarifa hata mwanasheria mkuu akisema kwamba ushauri wangu haupeleki popote.
Yeah.
Kwa hivyo hata wateua hawa washauri wamshauri kuhusu vijana pia hatujui kama ushauri unafika. Unatazama jarida la wikendi mtazamaji, tunachukua muda mfupi, tupo naye Kamala Dickson akiwa studio za Azam TV na Hussein Khalid kwenye Skype. Ivona Kamtu ni mtangazaji wako, yupo Azam Dar es Salaam. Mimi ni Kenneth Bwire, mapumziko ya muda. Hili ni jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa na Sauti ya Amerika, Citizen TV na Azam TV. Tunaangazia mchango wa vijana katika uongozi barani Africa.
Watangazaji wako ni Ivona Kamto akiwa studio za Azam TV nchini Tanzania, Dar es Salaam. Mimi ni Kenneth Bwire, niko hapa VOA. Namkaribisha Jamila Muhammad wa Citizen TV kukupa maelezo mafupi.
Asante sana. Kweli kabisa, hapa nchini Kenya maandamano ya kupinga mswada wa fedha yalichukua mwelekeo mwingine na kuwa wito wa uwajibikaji. Vijana ambao ni wa kizazi cha Gen Z wakiorodhesha matakwa yao kwa serikali. Rais Ruto aliposalimu amri na kutupilia mbali mswada huo wa fedha mwaka 2024, hali hii iliwapa vijana nafasi ya kukagua masuala mengine yasiyoridhisha serikalini, wakitaka masuala haya yashughulikiwe mara moja. Na siku ya Alhamisi, Rais Ruto alifutilia mbali baraza lake la mawaziri. Hilo pia lilikuwa mojawapo ya masuala ambayo vijana walitaka yatekelezwe. Mbali na hayo, kuna mengine pia, yakiwemo masuala mengine kadhaa ambayo yanawakera vijana. Walitoa wito kwa rais kutii maagizo yote ya mahakama na kuondoa nafasi ya mawaziri waandamizi pamoja na kuondoa fedha za umma katika ofisi ya mama wa taifa, mke wa naibu rais na mke wa mkuu wa mawaziri, na badala yake fedha hizo zitumiwe kuajiri walimu na madaktari. Rais alisalimu amri na kutangaza kuondolewa kwa bajeti katika afisi hizo tatu. Aidha, orodha ya vijana haikukomea hapo. Inatoa wito kwa rais kuondoa ushuru wa nyumba na kuchapisha rekodi zilizokaguliwa kuhusu jinsi fedha zimetumika na kuwarejeshea wachangiaji wote walizotozwa fedha zao. Vijana hawakutosheka na hayo, bado wana mengine ambao wanataka yaangaziwe. Wanatoa wito wa kupigwa kalamu kwa haraka viongozi wote wa serikali wenye kesi za ufisadi au za uhalifu na masuala yote ya utovu wa nidhamu, huku rais akishauriwa kuunda tume ya uchaguzi IEBC katika ndani ya siku 30 zijazo. Na japokuwa rais ametangaza hatua za kupunguza matumizi ya fedha katika serikali kuu, hayo hayatoshi. Wanamtaka kuwapunguzia wabunge mishahara na marupurupu waliolipwa hadi shilingi 200,000 za Kenya, huku akisisitiza wabunge wasilipwe mishahara zaidi ya madaktari pamoja na urejesho wa mpango wa lishe shuleni au chakula shuleni kwa wanafunzi kwa ukamilifu. Mbali na hayo, ili kuzuia upotevu, orodha hiyo inashauri kwa maafisa wote wa serikali watumie ndege, treni na ndege za serikali kwa safari zao. Na huku matakwa ya mwisho ya vijana hao yakiwa Rais William Ruto ajiuzulu na aondoke mamlakani. Rais ameonekana kusalimu amri na kutekeleza baadhi ya yale waliotaka vijana, ikiwemo kutia saini mswada wa tume ya uchaguzi IEBC siku ya Jumanne kwa sheria. Tunatazama tu hapa nchini Kenya kuona jinsi hali hii itakavyoendelea, haswa baada ya rais kulivunjilia mbali baraza lake la mawaziri. Hebu sasa tuwasikize raia wa Afrika Mashariki wanasema nini kuhusu swala hili zima la vijana na uongozi.
Vijana wanafaa waanze harakati ambazo zinajishughulisha na uongozi wa nchi, kwa sababu ukiangalia takwimu ambazo zilifanywa katika kuhesabu watu, sensa, vijana ndio wengi hapa nchini Uganda. Kwa hiyo uongozi hauna budi kutoshughulisha nini vijana, ili watoe mipango mikakati ambayo itaendeleza nchi yao.
Kitu moja ambacho kimefanya nchi ikarudi nyuma sana ni ufisadi. Unapata vijana wamehitimu kwenye vyuo vikuu, wamemaliza, wamefuzu, lakini hawana kazi kwa sababu moja. Sio kwa sababu hawajatafuta kazi, ni kwa sababu utapata wale ambao wako kwenye hizi maofisi kubwa kubwa, vijana wanaenda kutafuta kazi, lakini kwa sababu hakuna mtu ambaye unamjua pale ama hakuna mtu ambaye anakutambua, huwezi ukapewa nafasi.
Cha kwanza, wa vijana wanapita kwa mambo wanawachilia sana. Inaonekana vile vile wa vijana wanawataka kama situation imeworsen, lakini kama the situation is calm wawezi kumbuka wa vijana. Sasa wa vijana wana matatizo mingi kama unemployment, wako na matatizo mingi kama exclusion kwa system za government, lakini sisi wa kiongozi tuna advocate inclusion. Vile vile lazima sisi pia voice zetu zionekane na influence yetu kwa government na policy, kwa sababu sisi ni wengi kwa watu wote wote. Lazima tuko na say kwa hii government, tunaweza badilisha vitu vingine.
Ni maoni ya vijana hao wa Afrika Mashariki. Kamala, ulikuwa ukijaribu kuainisha kwamba mnahisi kwamba hata waliopo kwenye nafasi za kumshauri rais hamuoni sura ya vijana. Tanzania bado tuna utata, naamini hivyo, katika ukanda wa Afrika Mashariki tuna utata kijana ni nani kiumri. Sasa walioko kwenye hizo nafasi mnaosema hawawasilishi, mnahisi kwamba wamepita kwenye umri wenu kwa kiwango kikubwa kiasi cha kwamba hamfikishi? Lakini isitoshe Tanzania mna wizara inayohusisha vijana.
Lakini ngoja. Ukitaka kupima ni namna gani vijana wanashirikishwa kwenye nchi, angalia namba yao kwenye vyombo vya kimaamuzi. Umesikia balozi teuzi za mabalozi zilizotokea karibuni.
Huyo kijana wa umri gani sasa unayemsema wewe?
Vijana wangapi umewasikia mle? Kwa sababu sheria ya Tanzania inaelezea, sera ya maendeleo ya vijana ya Tanzania inasema kijana ni miaka 15 mpaka 35.
Kijana wa umri gani sasa?
Hiyo ni kwa sababu ya sera. Juzi hapa tulitoka kwenye uchaguzi wa hii uchaguzi wa nani wa UVCCM walikuwa wanasema, wakasema tumeona tuongeze miaka kutoka kwenye 35, lakini hiyo ni kwenye vyama sasa. Lakini tukirudi kawaida ni kwamba mtu yeyote ambaye ana miaka kuanzia 18 mpaka 35 anahesabika kama ni kijana. Sasa njoo tuende kwenye bunge lenye wabunge karibia 394. Watu ambao wako chini ya miaka 35 ukiwahesabu mle hawafiki hata 30.
Hivi ni kweli hawafiki?
Wachache sana. Yani wale ambao wana exactly 35, achana na ambao wamezidi wamefika 45, kwa sababu mpaka sasa hivi wanaongeza namba ili ifika 45, angalau wana justification kwamba kuna vijana. Lakini hapo hapo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mtu ambaye mtu miaka 18 unaweza ukapiga kura, lakini huwezi kuchaguliwa ukiwa na miaka 18. Mpaka una miaka 21. Unaona, kwa hiyo kwenye hali kama hiyo, kwenye vyombo vya kimaamuzi, nenda hata kwenye mahakama, nenda kwenye vyombo vyote vya kimaamuzi, ukienda utakuta watu ambao ni umri wao umeenda na ndio wanafanya maamuzi. Lakini swali jingine la kujiuliza, kuna watu wamefanya kazi na serikali ya kwanza mpaka sasa hivi wako serikalini ya sita.
Ya mwalimu ya sita.
Huyu mtu anataka kugundua nini? Yaani kwamba ambacho hajawahi kukiona kwenye maisha yake kwenye hizi serikali zote ni nini? Kwa sababu unakuta hawa ndio watu ambao wamebakia. Mwalimu alikuwa anasema kipindi akawa anasema nilivyokuwa nataka kuondoka madarakani watu wananiambia mwalimu usiondoke. Akasema baadaye nilikuwa najiuliza kwa nini hao watu wanataka nisiondoke? Wanasema ndio naweza, ndio na kila kitu. Lakini akawa anasema baadaye nikaja kugundua kumbe hawataki niondoke kwa sababu hawana uhakika wa kesho yao. Sasa watu wengi ambao tunao sasa hivi humu kwenye serikali zetu wamebakia pale kwa sababu kesho wanaweza wakaingiza watoto wa wajomba, kesho wanaweza wakaingiza na ndio watu ambao wamesababisha system nyingi zisifanye kazi kwa sababu tuna watu ambao they are not function.
Naam.
Sawa sawa.
Dickson,
Kenneth, wacha tukusikie na wewe.
umezungumzia utata wa umri, nani anashikilia nafasi gani, nani yupo serikalini, nani yupo nje lakini ndipo serikali yoyote ifanye kazi lazima kuwe na chama cha kisiasa, ndio demokrasia.
Naam.
Ndipo vijana wakuwe na uwezo wa kushawishi, nao lazima wawe na kiongozi anayesikika.
Yeah.
Kuna uwezekano vijana nchini Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, hizi nchi zote ukitaja, kuunda vyama vyao vya kisiasa alivyofanya Julius Malema nchini Afrika Kusini, kusukuma chama kinachotawala kiasi kwamba hata hakikupata wingi wa wabunge, Bobi Wine nchini Uganda kumsumbua Museveni kimaendeleo, wakajitokeza kupigania maslahi ya nchi zao pasipo kutegemea hiyo CCM ya Mwalimu, Chadema, ODM nchini Kenya, UDA, RPF Rwanda, CNDD-FDD, au ni wimbi tu kama wanavyoona Kenya lisilokuwa na kiongozi, tuelekee huku tupige kelele mtaani basi.
Yeah. Mimi nadhani kuna kama Bobi Wine alivyofanya Uganda au Malema alivyofanya South Africa. Lakini huwezi ukasema kwamba suluhisho ni kwa Afrika kwa vijana kuunda vyama vya kisiasa kwa sababu umri wa vijana unapita. Yaani Bobi Wine ambaye unamuona leo hii hatabakia kuwa kijana milele. Unajua Kamala unayemwona leo hii sitabakia kuwa hapa milele. Nadhani kitu ambacho ni cha msingi sana kama jamii ni lazima kuangalia namna ya ushirikishwaji na kutafuta ni namna gani mnaweka utaratibu maalum. Kwa mfano umeona akina mama wale wamekuwa wajanja sana. Walikimbia wakaingiza kwenye katiba Wakasema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iandike kabisa kwamba theluthi fulani za uwakilishi bungeni watakuwa ni wanawake. Wanapatikanaje, wanaingiaje, lakini lazima wanawake wawepo pale kwa ajili ya kufanyeje, ya kuwakilisha. Wakaiweka kikatiba. Vijana ambao ni namba kubwa kwenye nchi wamekosa hata nafasi ndogo tu, hata zikisikia teuzi zikitokea za wakuu wa wilaya, utasikia wameingiza vijana wawili, alafu wanaweka wanasema hii ndio justification ya kwamba tumeweka vijana wengi, yani vijana na nyie mmo. Lakini unakuta watu wameteuliwa 35, kuna vijana wawili, alafu anasema na vijana sasa hivi tumewakumbuka wapo. Sasa mimi nachodhani kikubwa sana, umeona kwa mfano vuguvugu ambayo limetokea Kenya. Kenya wale hawana chama cha siasa, Gen Z hawana chama cha siasa, lakini wameweza kuinitiate na kufanya mabadiliko fulani, yani mpaka mnafunga ofisi ya mke wa rais, makamu wa rais, wanapunguza baraza la mawaziri, wanafanya mabadiliko mbalimbali. Imesaidia sana. Sasa nadhani kikubwa sasa hivi ambacho tunakihitaji ni kuhakikisha kwamba kundi la vijana kwanza linaelewa haki zao. Yaani wanaelewa haki zao. Tunaenda kwenye uchaguzi kwa mfano kama sasa hivi wanaelewa haki zao, wanaweza kushiriki kwenye uchaguzi.
Sasa
Lakini tuwe na mazingira ambayo yanaweza kurahisisha vijana kushiriki.
sawa sawa, nakushukuru sana Kamala Dixon.
Yeah.
Yeye ni mbunge wa bunge la vijana kwa SADC. Asante sana kushiriki pamoja nasi. Khalid Hussein alikuwa kwa Skype akiwa Nairobi kutoka Haki Africa. Nashukuru kushiriki pamoja nasi, pamoja na mwenzangu Kenneth Bwire kutoka VOA Washington DC. Mimi ni Ivona Kamuntu wa Azam TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hadi wakati mwingine, hili ni jarida la Wikiendi.
Tankumwasa tankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove nansi marupelehi khove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri palipale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.